Katika masuala ya kumimina mimina, ikiwa tu kuna Kinaro fanya makosa mbele, Ibrahim Juma naingiza nafasi ndani, akijaribu kutengeneza kule Uganda, na bao la kwanza la mchezo. Bao la kwanza anaandika Uganda kupitia kwa Ssekajja Davis. Alikuwa sehemu sahihi kwa wakati sahihi, akaangalia namna ambavyo Ibrahim Juma anaangalia pa kuweka mpira ule, moja kwa moja mpira unakwama kambani. Ssekajja Davis na bao la kwanza la wageni wa mchezo leo Uganda. Sasa sina hakika na wanafunzi wengi hawa ni mashabiki wa Serengeti Boys. Sasa leo naunga mkono Uganda pengine.
Wao wanaunga mkono timu inayocheza vizuri, kwa hiyo hakuna anayependa shida, unajua. Naweza kuona defense, angalia mlinzi aliweza kumwangalia ule mshambuliaji wakati anaondoka, lakini golikipa pia timing yake haikuwa nzuri, kwa sababu alitakiwa hakikisha anakwenda na kuugusa mpira na sio kuugusa tu peke yake, kwa maana ya kuondoa katika eneo lile, kitu ambacho ameonekana kabisa kimemshinda, na unaweza kuona mawasiliano kwenye defense si mazuri, na kama wataendelea hivi wanaweza kujikuta kwenye wakati mgumu zaidi.
Kwa Lojore Victor fanikiwa kucheza kwa kichwa, anajaribu tena kusogea mwenyewe. Samuel chapa kibao, Polycarp Mwaka, shambulizi Uganda anakwenda kutafuta bao la pili. Ssekajja, Ssekajja, bao la pili anaandika Uganda, bao la pili anaandika Uganda, dakika 18 ya mchezo. Ssekajja Davis anafanikiwa kuuvunja ule mtego wa kuotea ambao uliwekwa na Sudani Kusini, uso kwa macho na Andrew Moses Lojore, kamba ndogo.
Naam. Walicheza mara kadhaa na mwamuzi na mshika kibendera aliweza kuwapa ile offside, lakini safari hii naona walikuwa tayari wameshajisahau mtindo waliokuwa wanautumia wa kutengeneza offside. Inaonekana mwamuzi sasa waliona kabisa kwamba mchezaji anaweza kuwa amezidi, lakini angalia pia mfungaji wa goli Ssekajja Davis alivyoweza kutulia na kuweza kuangalia apige wapi, kitu kinakuonyesha kabisa kwamba amefundishwa.
Saba Ivan wanasogea wao tena Uganda kwenye eneo la hatari, nafasi ya kutengeneza bao la tatu. Mkule leo Kale Sebo amechomoka vizuri, Kakaire Thomas akaangalia namna ambavyo anaweza kutengeneza faida kwa Uganda, anafanikiwa kuandika bao la tatu dakika 24 ya mchezo. Uganda sasa yako mbele mabao matatu.
Naam, na moja kati ya akili nyingi sana ambazo alizitumia Kakaire Thomas ni jinsi ambavyo aliweza kwenda kugeuka na kuweza kupiga, kwa sababu aliona kabisa kama anaweza kutoa pasi tunaweza tukajikuta tuko offside kama sio kukosa goli. Kwa hiyo ameangalia golikipa amekaaje na akapiga. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo vijana wamefundishwa cha kufanya hasa wanapofika katika eneo gani la uwanja. Na hii sasa kwa Sudani Kusini makosa yanayoendelea.
Mambo yanakwenda uzuri. Kevin Sekimbega inanyanyuliwa mbele sasa, nafasi ya Uganda kutengeneza bao la nne. Pangusia ndani, Kakaire Thomas kwenye lot, Kakaire kibabe kabisa anaandika bao la nne kwa Uganda. Hii sasa sifa Kitemi. Kakaire Thomas anageuza geuza na walinzi kwenye eneo la hatari. Mlinda mlango amekaa wapi? Ikiwa imesalia dakika moja tu na anakwamishia Uganda bao la nne, 4-0.
Naam, na ilipigwa pasi wakafikiria ni offside, kitu ambacho hakikuwa sawa, lakini unaangalia pia jinsi ambavyo aliweza kutulia, kwa sababu wakati mwingine utulivu wa mchezaji, angalia jinsi alivyopita akaangalia anapiga wapi. Moja kati ya vitu ambavyo kikweli kwa vijana wa miaka hii, kwa maana miaka 16, wakati gani na katika eneo gani. Kwa hiyo unaweza kuona
Haya, Davis Ssekajja nafasi ya kutengeneza bao la tano, hat-trick ya kwanza kabisa, hat-trick ya kwanza kabisa inaandikwa na timu ya taifa ya Uganda chini ya miaka 17. Ssekajja Davis na hat-trick ya mchezo. Sudani Kusini nyuma mabao 5-0 katika kipindi cha kwanza tu cha mchezo. La la.
unaweza kuona, angalia pasi ambayo ilipigwa, unaweza kuangalia defense ya Sudani Kusini ni kama vile wamekata tamaa, na alikuwa na option mbili, Alikuwa anaweza pia kufunga mwenyewe na amefunga mwenyewe, lakini alikuwa na uwezo pia wa kuweza kutoa pasi kama mwenzie angeweza kuokaa kwenye nafasi na kuweza kufunga ule mpira, kwa sababu tayari alikuwa ameshakaribia, lakini pengine alikuwa anaona kabisa kwamba anaweza akatoa pasi ikawa offside.
Wanapita nao wao tena, Asaba Ivan, Yasin Wane. Bado kuna gap kubwa sana mbele la kwenda kufukia. Yasin Wane anasogea kwa nguvu sana kuingia kwenye eneo la hatari. Ssekajja nne mwenyewe sifa. Ssekajja Davis anaandika bao la 6 kwa Uganda.
For Uganda national team, scored by number 6, Ssekajja David.
Sasa nusu dozen
Ilikuwa unaweza kumsifia pia aliyeweza kutoa pasi kwa sababu alitumia akili ya ziada. Ukiangalia golikipa alionekana kama anataka kuja kwa maana ya kuziba ile engo ya upande wa pili, akaweza kutoa pasi ambayo ilikwenda sehemu tofauti kabisa na safu nzima ya ulinzi, na unaweza kuona hata pia aliweza kutulia kuweza kufunga hilo goli.
Uganda national
Unaweza kuona kabisa ni mchezaji ambaye amefundishwa kufunga na anaweza kutumia nafasi kuweza kufunga, kitu ambacho unaona kabisa kwa Sudani Kusini sasa mlima umekuwa mkubwa kwao pengine.
Cha pili kama ambavyo alifanya katika kipindi cha kwanza. Sasa Uganda wako mbele mabao 6.
Naam.
Kakaire Thomas mchezo wa madhambi yuko chini, amekutana na Emmanuel Morris. Bila shaka tunakwenda kushuhudia kadi ya kwanza kabisa ya njano ya mchezo huu. Chini bado ile bafu nika bafunua.
Naam, na huyo ndo amekuwa tatizo. Kakaire leo amekuwa na mchezo mzuri sana. Na ni kadi nyekundu.
Kadi nyekundu, Emmanuel Morris anapewa kadi nyekundu, na nafikiri ni baada ya kuelezana elezana, kuna namna ambavyo ameongea, pengine inatoka kadi nyekundu kwa Emmanuel Morris. Hakuwa mchezo wa kiungwana, pamoja na James Kenneth Joseph. Bila shaka Uganda walifahamu kitu gani wanaweza kukifanya. Penalty wanapata Sudan Kusini.
Naam, na ni penalty dhahiri kwa sababu alionekana kabisa alimsukuma. Alionekana kutumia mikono kumsukuma.
Malish Shbit alifanyiwa madhambi na ni mchezaji ambaye alikuwa bench kabisa, akaangaliwa namna ambavyo anakwenda kufukia mashimo.
Naam.
Wanapata Sudani Kusini. Joseph kwamisha vizuri kambani, akimtupa mlinda mlango Markit.
Goal
Alistahili kufunga mkwaju wa penalty. Hata hivyo amefanya kazi kubwa sana, alimtupa mlinda mlango kulia, yeye mwenyewe akaimimina kushoto.
scored by Marase.
Naam, na moja kati ya penalty nzuri kabisa.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.